Katibu Tawala wa Mkoa wa Mara Mwalimu Gerald Msabila Kusaya Septemba 3, 2025 hapa Musoma mjini amesema kuwa kwa sasa swala la ukatili wa kijinsia mkoa wa Mara linapungua, maana jamii ya watu wa Mara imepata elimu ya kutosha, na kwa sasa wahisani waitazame miradi hii katika picha nyingine na tusijengeane uwezo tu katika kupeana bahasha za khaki.
Tunapofikiria namna ya kumkomboa mwanamke pamoja na mtoto, maana yake lazima tuangalie zile changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili mwanamama pamoja na mtoto. Mkoa wetu umekuwa na historia huko, kwa maana kwamba mambo mengine yanakuta yalikuwepo ya zamani. Sasa hivi tunasema kabisa watu wamekwisha elimika, kwa maana hata kama kunakuwa na ukatili wa kijinsia sio kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, si ndio? Jamii zimeelimika, lakini pia hawa ndugu zetu tunaofanya nao shughuli mbalimbali wamekuwa wakisaidia katika suala zima la kutujengea uwezo na kutuelimisha jamii zetu ili tuendelee kuwathamini wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo kubwa ni hilo kwamba leo tumekuja hapa tumekutana, nitakuwa ni hatua nzuri ya wao kwa maana ya kuweza kutambulisha mradi wao, na mradi huu unatambulishwa kwa wadau ambao ninyi wote ambao tumekusanyika hapa leo, sisi ni wadau muhimu katika kufanikisha huu mradi ambao sasa unataka kuanza rasmi ndani ya mkoa wetu. Moja la ziada ni kwamba kila mmoja, kwa sababu kila mmoja hapa atakuwa ni balozi mzuri katika mradi huu, tuweze kujitoa katika kufanikisha huu mradi. Na zaidi tunasema kwamba mradi unalenga kumkomboa mwanamara katika maana ile, lakini Mtanzania yeyote anayekuwa ndani ya jamii yetu. Tutakapojitoa na kufanya kazi kwa juhudi na maarifa kwa kushirikiana vizuri na wenzetu wa Kivulini, ndio tutakapofika sehemu tutakuwa tumekidhi na kutimiza yale malengo mahususi ambayo yamelengwa katika huu mradi. Na zaidi sisi tunasema ya kwamba peke yetu sisi kwa maana serikali hatuwezi tukajigamba kwamba sisi ni tuna nguvu za kutosha sana za kuweza kuendesha kila mradi, lakini pale mnapokuwa mmempata pengine mdau katika maana hii anayeweza kutusaidia katika jitihada hizi za serikali, sisi kwa maana ya wadau, lakini zaidi kwa sisi ambao ni watumishi wa umma, tunatakiwa kumshika huyu bwana bega kwa bega ili kusudi tuweze kwenda naye na hatimaye yale ambayo tunayapata ni kwa ajili ya kusaidia jamii zetu.
Kwenye ujenzi wa nyumba akaja kwamba ninyang'anye ile hela, alikuta anamenya mihogo, alikuta tuna funda anapima ile nyumba, tunasaidiana. Baadaye alivyositisha ile zoezi kwamba nyumba isipimwe tu, anapima na mwanamke hawezi kuhusika, akalistopisha. Nikarudi kumenya mihogo yangu. Sasa akaja kwamba nikabe, unajichukulia mamlaka ambayo sio, utapimaje nyumba mwanaume nipo? Sasa na mimi kile kisu ambacho nilikuwa natumia kumenyea mihogo, tukakabana, tukaanza kumenyana, nikamchoma na kisu. Baada ya kuwa tumepigana, tunamkamwana pale nyumbani, tulipigana naye, nikawa nimemjeruhi hizi sehemu, akapiga kelele, akawa amenizidi nguvu, akaniweka chini, mkamwana akatusaidia, ndio nikapiga kelele, majirani wakaja wakanisaidia. Yale maswali tukawa tumefikisha ofisini yakasuluhishwa, yakawa yameisha.
See who I am and not who you want for me to be. I am only myself, myself. I don't wanna lose you now. We're gonna get through somehow. Don't wanna lose you now. Forever. Baby, I'm The way you stay. It's all up to you to tell me to go, 'cause it won't be me to walk away when you're all that I know. And I know that I don't wanna lose you now.
Katibu Tawala Msabila Kusaya alisema kuwa lazima tumkomboe mwanamke na mtoto, tusitumie pesa nyingi katika kujengeana uwezo na elimu. Pesa za wafadhili lazima ziwafikie walengwa katika miradi inayoshikika ambayo itaweka kumbukumbu vizazi na vizazi, mathalan kuwajengea bweni mabinti wa kike wanaosoma katika mazingira magumu. Katibu Tawala mkoa wa Mara ameyasema haya katika uzinduzi wa mradi wenye jina la Effects Plus unaobebwa na kauli mbiu familia salama, jamii salama. Akizungumzia kwa ujumla wake juu ya miradi kadhaa ya kupambana na ukatili wa kijinsia nchini Tanzania, Katibu Tawala mkoa wa Mara Mwalimu Kusaya katika uzinduzi wa mradi huu alisema kuwa miradi mingi imekuwa na mitazamo mizuri ya kutoa elimu kwa umma. Hili ni zuri, lakini kwa sasa elimu imeshatolewa muda mrefu. Ni vizuri miradi ya ukatili wa kijinsia sasa ikajikita katika kuwawekea akina mama na watoto mazingira mazuri ya kufanya shughuli zao.
Ubabe, wanaume wa Tarime ndio wanatutendea ndivyo sivyo. Ina maana wenyewe wanavaa madaraka kuwa juu zaidi kuliko wanawake. Utafutaji, kwenye utafutaji tunakuwa tunatafuta wote, lakini wamekuwa walevi ndivyo sivyo. Afu wamekuwa na nyumba, zile nyumba za pembeni, wakipata hela tu wanakimbilia kwenye nyumba za pembeni. Hela wakisha kula wakamaliza ndio wanarudi kuja nyumbani. Sasa inabidi tuvae ubabe kusudi kama tunaweza kusaidia tusaidie. Na inabidi tuwatwange ngumi kama utakuwa umezidiwa basi, lakini ukimvizia kama atakuwa amelewa alafu anakuletea za kuleta, unamtwanga kabisa inavyowezekana.
Elewa Mayasa ni mzigo mkubwa tuliopewa na wazee mama. Tumepata watoto tuwatunze vyema, watusaidie baadaye mama. Oh mama Mayasa, oh mama punguza oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira.
Oh mama, ya mama, oh mama, Ninakuomba sana watunze vyema watoto watatusaidia wema ya sawa nyumbani. Oh, ah.
Oh mama Mayasa, oh mama punguza oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira.
Oh mama, ya mama, oh mama, Ninakuomba sana watunze vyema watoto watatusaidia wema ya sawa nyumbani.
Tena sana
Oh, ah.
Oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira. Oh mama Mayasa, oh mama punguza hasira. Mayasa.
Mwalimu Kusaya alipiga mbiu yake ya mgambo kwa kutoa mifano kadhaa. Alisema kuwa mama mwenye mtoto mchanga anakwenda sokoni. Je, pale sokoni anapofanya biashara tunaweza kuwa na fikra ya namna ya kuweka mazingira mazuri ya namna bora ya kufanya biashara? Mama huyu akitaka kumbadilisha mnepi mtoto wake, je, mazingira hayo ni mazuri? Yapo mazingira mazuri ya kufanya hivyo? Hata huyu binti wetu shuleni hivi sasa, sisi serikali tunaboresha mazingira ya mtoto wa kike kuwa na vyoo mbadala vya kujisitiri wanapokuwa katika siku zao. Huku katika mambo haya wahisani tunawaalika pia wajitokeze.
Ninyi yote humu ndani mlioko wanaume na wanawake humu, sidhani kama kuna mtu ambaye bado ana wazo lolote la kutaka labda kufanya vitendo ambavyo pengine vitaonyesha pengine kwa maana ya udhalilishaji wa mwanamke pengine na mtoto. Humu hamna hata mmoja. Tunabaki na ule ubabe wetu. Watu kuna wanaume bana, wanaume nao wanakaaga siku zote wanajiona wao ni wababe kwa wake zao. Ingawa kuna wengine humu ndani waliniambia wanapigwa na wake zao ila hawajasema. Lakini sasa huu mradi wetu unahusu habari ya wanawake kwanza na watoto, si ndio?
Yule anayepigwa na mke wake asubiri mradi mwingine utakuja. Huu mradi haumuhusu, si ndio? Tunaangalia ambapo tunaweza tukamkomboa mwanamama, lakini zaidi na kwa mtoto, si ndio jamani? Lakini pia niliwapatia changamoto hawa ndugu zetu kwamba hatukatai kwa sasa kwa suala zima la kujengeana uwezo, lakini kujengeana uwezo kusitumie pesa nyingi ya mfadhili. Tunachotaka tuyaone matokeo. Matokeo hatuwezi tukayaona kwa kukaa huku ukumbini tu hivi, tunakaa pamoja tunakunywa chai na baadaye tena hapo kuna nini? Kuna somo la mwisho la CDV hapo, si ndio? Mnalielewa? Zile bahasha za kaki hata kama zikija ni nyembamba hivi haijalishi. Mmeelewa nini sasa? Kwamba mfadhili afanye bahasha ziwe hivi eh? Ndio maana yake ishapata ujumbe hivyo. Lakini la msingi ni hilo. Tunajengeana uwezo kwa kiasi fulani, lakini nilichomwambia ni kwamba sisi kwa maana ya uongozi wa mkoa wetu wa Mara tunapokea kwa mikono miwili miradi inapokuja. Lakini sasa tujikite zaidi kwenye miradi ambayo inashikika.
Utaiua mama. Mama mwana wa kikwetu mama, sikia kilio cha panga panga mama. Mama ye mwana wa hale mama, sikia kilio changu cha moyoni mama. Mama sio bure.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already, but you'll be blessed extra. I'm telling you, yeah.
Okay. Thank you for that tip. Thank you for that tip.
I'm telling you. Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with the clean Indian Ocean water.
Mm.
You'll see how you'll be blessed.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Sana. Mama e, asante sana mwana.
Oh, Mayasa, oh, nakupenda sana.
Ni kwamba baada ya kuniomba labda mahitaji yakakosekana, ikaonesha sasa mimi niko chini yake, yani maana akanizidi nguvu na nikanyenyekea. Na pia kupigwa kule kunaonekana kudhoofika, yani kwa mfano mwanamke kama hujampa mahitaji, basi hata chakula hakuhitaji, hakuhudumii vizuri. Sasa mwanaume anakuta anakosa nguvu, anakuwa na hali ambayo ni ya duni sana. Asikulewa, ila sasa unajua mwanamke anaweza analo lipanga kwa mwanaume, wewe unakuta hulijui. Sasa akitoka labda sehemu, anaweza akakuvamia tu akakupiga kwa kukushitua, kwamba sasa haji kwa direct kwamba anaweza kukupiga, lakini anaweza akakupiga tu pasipo kukuarifu kwamba leo kuna ugomvi unaweza kutokea.
Mwalimu Kusaya alisema kuwa kwa hakika kama muhisani akifika na kutoa madawati na kuboresha mazingira yetu vizuri ya darasa, atawezesha binti wa Kitanzania kusoma vizuri. Akitoa mfano, hebu tujiulize, binti yupo katika siku zake, amekaa chini na anataka kunyanyuka kwenda kujiweka vizuri. Hii inakuwa tabu, lazima akae katika mazingira mazuri, maana binti huyu ndiye mama wa Mtanzania wa kesho. Katika hili aliagiza wakurugenzi watendaji na wataalamu wote wa halmashauri zetu zote za mkoa wa Mara wazingatie haya na kuwashauri wahisani wanaokuja kutoa misaada mbalimbali, maana itafikia kipindi tusije kuhoji baadhi ya wahisani, baadhi ya hisani zinazotolewa. Akizungumza katika ufunguzi huo, ndugu Matias Shumbe ambaye ni meneja wa ufuatiliaji wa tathmini wa Effect Plus unaosimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la Kivulini wakishirikiana na Global Communications, asema kuwa haya yote yaliyosemwa na katibu tawala mkoa wa Mara Mwalimu Kusaya yamepokelewa vizuri, wanayachukulia kwa uzito mkubwa na watayabeba kama yalivyo na watawasilisha kwa ukubwa wao, maana shabaha ya taasisi yao ni kuhakikisha shida za ukatili katika jamii yetu zinatokomezwa.
Baada ya majaribio umeonyesha matokeo mazuri. Mwanzo ulikuwa unaitwa Effect tu, sawa, huu wa kuhusisha wanaume wa baba katika masuala ya lishe na maendeleo ya mtoto. Sasa kale ka plus ndio hapo Kivulini ameingia. Baada ya tafiti na nini na nini kwenye huu mradi umeonyesha kuna hitaji kubwa la pia kuongeza vipengele vya masuala ya ukatili dhidi ya watoto na ukatili kwa wenza, intimate partner violence prevention na VAC, si ndio? La ndio hapo Kivulini tukaingia. Kwa ndio maana huu mradi tunaofanya kwa ushirikiano wa Global Community, wao wana base sana kwenye masuala ya afya na mambo ya lishe, sitakuwa kwenye kipengele kile, lakini tuna mdau mwingine NIMR, ile taasisi ya utafiti ya magonjwa, ambaye yeye atakuwa kwenye masuala ya utafiti kwa hayo masuala ya lishe, lakini sisi tutakuwa kwenye kipengele kile cha masuala ya ukatili wa watoto na wenza. Wenzetu watakuwa overall kwenye pande zote mbili, kwa sababu pia mimi nimemuita mfadhili, yeye anapokea hela kule alafu anatupa sisi. Kwa hiyo kwa sisi huyu ndio mfadhili wetu, sawa hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi sasa, kwenye huu mradi baada ya kumaliza ile majaribio ilikuja kuonekana hitaji hili hapa kwamba kwenye huu mradi kuna ukosefu wa usawa wa kijinsia katika kaya nyingi, pamoja na si mlikuwa mnatoa mambo ya lishe kwa watoto, kwa wamama, si na familia, lakini bado swala la usawa lilikuwa linakwamisha Kufikia yale. Kingine, mawasiliano hafifu ya wanandoa na kutokuwa na ujuzi katika malezi. Tafiti hiyo ukisoma ile ya NIMR, nadhani siku wakija na wenyewe watawasilisha, itaonyesha kwenye masuala haya ya familia, mambo mengi katika jamii zetu yanaamuliwa na mwanaume. Kwa hata kuna baadhi ya vyakula tu anayefanya maamuzi ni nani? Ni baba. Kwa hiyo unakuta hapo mawasiliano hafifu. Kuna uwepo wa mila na desturi zinazochochea ukatili, lakini malezi yasiyo makini kwa mahitaji ya mtoto kulingana na mila na desturi mbalimbali. Kwa ile taarifa ukiisoma, ingawa ilikuwa haijawa final, ikiwa final watakuja kupresent kwa sababu ndio eneo la mradi pia watu wa NIMR na Global Community pamoja na sisi kwenye ile taarifa, ili tuweze kuona katika pilot ambayo ilifanyika huku imekuja na matokeo makubwa yapi. Kwa hiyo baada ya mahitaji haya ndio ikaja ile plus kwamba tuongeze wadau ambao watafanya kwenye eneo la kuzuia masuala ya ukatili kwa wenza na kwa watoto, hasa kwa kupitia zile kamati za MTAKUWA ambazo tunazo huko.
Hivyo wanalenga kupambana na hali hii kwa mkoa wa Mara, na walifika Mara kwa mara ya kwanza mwaka 2016 na walirudi tena mwaka wa 2024 katika mradi wa majaribio.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We did not have, we don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Akizungumza kando ya kikao hiki, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bunda ndugu George Mbilinyi alisema kuwa anashukuru sana kwa halmashauri yake ya Bunda kuingia katika mradi huu. Miradi kama hii ina manufaa makubwa kwao, maana badala ya kutumia kile kidogo kinachokusanywa kutoka pesa za mapato ya ndani, hawa wahisani kama vile Effect Plus wanasaidia kuongeza nguvu, na hii litasaidia yale mapato ya ndani kutoka kwa wananchi kupangiwa miradi mingine. Alisema kuwa watumishi wake wote wa halmashauri ya Bunda wanatoa ahadi ya ushirikiano 100% na wanatoa ahadi mbele ya katibu tawala mkoa wa Mara Gerald Msabila Kusaya kutoa ushirikiano mkubwa katika hili, na maagizo yote ya katibu tawala mkoa wa Mara wanakwenda kuyatekeleza.
Share my life, take me for what I am.
And everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't want to have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. But don't make me close one more door. I don't want to hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Kikao hiki kilihudhuriwa pia na wakurugenzi watendaji kutoka halmashauri tano za mkoa wa Mara, afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mara, afisa lishe mkoa wa Mara, mganga mkuu wa mkoa wa Mara, mratibu dawati la jinsia kutoka jeshi la polisi mikoa ya kipolisi ya mkoa wa Mara, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri zote tano za mkoa wa Mara, waganga wakuu wa wilaya zote tano zinazonufaika na mradi huu, maafisa wa huduma za afya ngazi ya jamii wilaya tano, maafisa ustawi wa jamii wilaya hizo tano, waratibu wa dawati la jinsia kutoka polisi wilaya tano zinazonufaika na mradi huu. Shabaha ya kikao hiki kilikuwa ni kuwakutanisha wadau waliochaguliwa kunufaika na mradi huu wa Effect Plus ndani ya halmashauri tano za mkoa wa Mara ambazo ni halmashauri ya wilaya ya Bunda, halmashauri ya mji wa Bunda, halmashauri ya wilaya ya Butiama, halmashauri ya mji Tarime na halmashauri ya wilaya ya Tarime. Programu hii nchi nzima inatekelezwa katika mikoa ya Geita, Dodoma, Mwanza na mkoa wa Mara.
This passion inside, I can't run from myself. There's nowhere to hide. Your love I remember forever. But don't make me close one more door. I don't want to hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must I imagine you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close one more door. I don't want to hurt anymore. Stay in my arms if you dare. I must I imagine you there. Don't walk away from me. No. Don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Huku mkoa wa Mara uliingia kwa ngekewa kwa kuwa jaribio la utafiti wake lililofanyika mwaka wa 2024 lilifanyika katika wilaya ya Bunda mkoani Mara.
Kwenye upande wa taarifa kuhusu wanaume kupigwa na wake zao, taarifa hizi zipo, japo huwa sio kwa wingi sana, na zimeanza miaka hii karibuni, maana miaka ya zamani haikuwepo. Tulikuwa tunaona kwamba wanaume wao ndo wakatili, wanawafanya hivyo wanawake. Sasa nadhani imefika kipindi wanawake wamechoka, imebidi na wao waamke. Kwa hiyo taarifa hizi zipo na kuna wahusika kabisa, wanajamii wanaelewa kabisa kwamba fulani alipigwa na mke wake jana, fulani alipigwa. Sababu kuu ya msingi mimi naona ni kwamba wanawake wamechoshwa na unyanyasaji na ukatili unaofanyika. Maana mwanaume unaweza kukuta ametoka, amelewa, amechukua vitu vya familia, ameenda huko, au ana nyumba ndogo, lakini amekuta tu umekaa pale nyumbani anakupiga. Sasa imefika sehemu wanawake wameona kwamba na wao wameamka, unaona kwamba hicho sio sawa. Yaani naona tu sababu ya msingi ni kwamba wanawake wamechoka. Wameona wakifanya vile labda itakuwa ni msaada kwao.
Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.